Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'ina, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu hii ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha katika kipindi chetu cha leo kuweza kujua tafsiri kubwa hii ya ndoto ya mtu kuota kwamba anaolewa au kuota anaoa. Mara nyingi sana watu katika ndoto huwa zinawajia baadhi ya watu katika wanaume au katika wanawake. Yaani mtu anaota ameolewa hali ya kuwa hajaposwa, hali ya kuwa hajaolewa, lakini kadri zile ndoto zinavyomjia inakuwa kwake sasa ajui tahazinu laha, zinamuhudhunisha zile ndoto kwa sababu hajui kwa nini anaota yupo katika ndoa, kwa nini anaota labda ameolewa, kwa nini anaota ameoa. Anashangaa, na ukiangalia ndoa kwake bado haijafika, wala hatarajii labda kufika kwa mujibu wa yeye mwenyewe. Matarajio yake anaona ni madogo katika ndoa, inafika lakini haisimami. Kwa hiyo hii ni ndoto katika ndoto mbaya. Mtu anapoota ameolewa, mtu anapoota ameoa ndani ya ndoto, basi ujue kuna bishara katika bishara, kuna bishara kubwa, na wafasiri wa ndoto wamesema bishara hii ni mbaya zaidi, kwa sababu ni bishara ambayo huenda ikawa inasababishwa na sheitani, na huyo ni katika majini wabaya ambaye anakuja kumwingia katika mwili wake mtu yule, tahazinu laha, kumpa udhni na aina mbalimbali. Lakini kwanza tujue hizi ndoto zina ibara gani, au hizi ndoto zina namna gani, na hizi ndoto zina tafsiri gani, kwamba mtu mpaka akawa anaota halafu hajui ibara yake inasema katika ibara ya aina gani. Kama tunavyojua kwamba ndoto zimegawika katika makundi mawili, kuna qismu min Allah wa qismu min ash-shaytan. Kuna ndoto zinatokana na Mwenyezi Mungu na ndoto zinatokana na Ibilisi lain ambaye amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tutakwenda zaidi katika hizi ndoto za jini, sababu tunaona dalili hii ya mtu kuota kaolewa au kaoa, basi ni shetani anakuwa ana nafasi kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe pamoja katika kuangalia tafsiri kubwa ili tuweze kujitatua katika jambo hili. Kwa hiyo mtu ambaye ataota anaolewa au ataota anaolewa, labda anazaa, labda yupo katika kafunga ndoa, labda baharini, kafunga ndoa maeneo yote, basi huyu yupo katika mabano mabaya ya Iblisi laini, a'adhana Allahu min dhalika. Mwenyezi Mungu atulinde. Ghabarun tari'u al-insaniyatu tula shaghlata ar-ru'ya wal ahlami kathiran ghairi min al-ahtimati lil-insan. Lazima mtu ajue habari za ndoto au habari za kuota zinakuja na zimeanza zamani, sababu waliota watu wa zamani zamani kabisa, kabla sisi hatujaja katika karne yetu, watu zamani waliota katika ndoto mbalimbali, na zile ndoto zilikuwa kwa khairan kabira, zilikuwa zina kheri nyingi. Tukisema katika historia watu ambao wameota ndoto za kheri, tuangalie Nabii Ibrahim alivyoambiwa amchinje mwanawe, tuje katika Nabii Yusuf alivyoambia inni raaitu, alivyosoma inni ya abati inni ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar raaitukum lisajidin, nimeota nyota na mwezi zikinisujudia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilitokea zamani, masuala ya ndoto. Faqad tajid shakhsan sa'idan masrura, lakini mtu anahitaji ndoto anapoota apate msaada uliokuwa umenyoka. Na ndio maana tukasema kwamba mtu unapoota ndoto yoyote, basi ujue ina tafsiri, ujue ina maana, ujue kwamba ukiota wewe unaolewa sana, usiseme tu mimi labda nitakuja kuolewa. Hapana, ujue kuna kizuizi cha ndoa unaweza ukakipata kupitia ndoto ile. Labda kuna mtu ukaota usiku unafanya tendo la ndoa sana, labda umeoa na yule mke ule mwoa usingizini unafanya naye tendo la jimaa katika kitanda, basi ujue pale unahitaji uchambuzi, kwa sababu yule ni jini ambaye amekuja kukuletea mitihani bali. Kwa hiyo shakhsan sa'idan masrura, unahitaji upate elimu pana. Idha sa'altuhu an sirri saada, Yani mtu anatakiwa aombe uchambuzi wa ile ndoto ambayo kaota. Yani ukiota ndoto wewe uombe uchambuzi. Hasa watu wengi ambao wanaota ndoto hizi na ndoto nyingine huwa hawataki kutufata sisi ambao labda tunaweza kufasiri ndoto, ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kipaji kama hichi tukaweza kusoma vitabu mbalimbali kama hivi vya Ahlami, tafsiri al-Ahlami, kwa kuweza kumtafsiria mtu yule ambaye anaota. Kwa hiyo wasirrahu, na kuna siri ndani ya ndoto, kuna siri, na siri kubwa ya mtu kuota kwamba ameolewa, basi siri yake kwamba amepata jini mahaba. Siri kubwa ya mtu kuwa anaolewa kila siku, binti hajaolewa, iwe ameolewa, iwe bikra au sio bikra, iwe labda kashafanya tendo la jimai katika halali au njia yote ile, basi ujue huyo anasumbuliwa na jini mahaba. Kwa mwanamume vile vile akiota kwamba ameoa, kila siku anaoa, anamjia binti usiku, anafanya tendo la jimai, basi ajue huyo siri yake kubwa ni shetani wa kike ambaye wana majina mengi. Kuna Mazaituni binti Iblisi, wanaita Marushi, wanaita Karushi, wanaita Kalamushi, majina tofauti. Wale ni majini katika ukoo wa majini bahari. Kwa hiyo anakuwa anaye anamfanyia mitihani mbalimbali, anamfanyia matatizo. Biannahu liruya mukhfiyatun au fazaatuhu, kwa sababu ndoto ile atakayota inakuwa inamtia fadhaa na inamfanya ni mtu mwenye huzuni. Sidhani kama wewe kila siku utaota labda unafanya tendo la ndoa ndani ya ndoto, anakuja mtu bila ya ridhaa yako, anakuja mtu bila, anamtoa mumeo anamweka pembeni, alafu anafanya na wewe tendo la ndoa. Anakuja mtu, wewe umeolewa leo, lakini usiku anakuvisha pete ya ndoa, anakwambia mimi wewe ndo mke wangu. Anakuja mtu katika ndoto anakuambia kwamba hapa nataka tuweze kuoana, na mimi nimekuoa wewe utakuwa mke wangu, wewe sikuolewa, na kama uliposwa basi ndoa nitaiharibu. Ina maana hapa tahazinan wa mukhfiyat a'zaniha. Kwa hiyo ndoto hiyo inakuhuzunisha, utapata mitihani mikubwa sana. Sababu kwanza utakuwa una mawazo, da, ina maana mimi ndo siolewi tena. Na kwa mwanamume atasema ah, na ndio maana mimi ndio maana nguvu zangu za kiume zinakuwa zinakufa kwa sababu usiku naota huyu mtu unafanya naye tendo la ndoa. Basi yule ni shetani katika mashetani mbalimbali. Walau qallabat safi'atan tari'i litawaddada ruya fi ahabithi kathiran taathara ala umuri sayaiha. Na ndoto nyingi zinapokuja katika mwili wa mtu au wakati kalala, basi zinakuwa taathiri nyingi, zinakuwa zinaleta athari na chache ndo zenye kuleta manufaa. Kwa mfano umeota umekwenda Maka ukaja ukaenda kweli, khairullah wa khairul laka. Labda umeota umejifungua, khairullah, Mwenyezi Mungu ajalie ukajifungua labda mtoto, lakini sio unaota umejifungua alafu wewe huna ujauzito na huna dalili kwamba wewe umepata ujauzito. Lakini waliruya alaqatun mutibatun nabawiyya. Ruya hizi ndoto ni eneo, lakini vile vile ni sehemu katika sehemu ya mitume. Ina maana mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wakiota ndoto mbalimbali, juz'un min ajzaiha, ni kama wahai katika wahai ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea wale mitume. Lakini tunakwenda kumwangalia huyu jini ashiki ambaye kakuoa au jini ashiki ambaye wewe unamuota umemuoa wewe. Faljinnu, huyu shetani ashadda ghaira al-insan. Kwanza tujue kwamba mashetani hawa wana vituko zaidi kuliko wanadamu. Yaani wanadamu wana vituko, lakini mashetani wana vituko zaidi kumfanyia mtu katika hali mbalimbali. Wa huwa la yafahamu maana al-hubbi, huyu shetani hajui maana ya mapenzi, kwa sababu kwanza mwanadamu na mwanadamu mwenziwe wanachanya, wana vitu Mwenyezi Mungu kawaumba katika vitu vyao walivyowaumba Allah, kaumba kwamba kuna matirio maalum ambayo yapatikane kwa mwanamme, matirio yale yapatikane kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapofanya tendo la jimai na mkewe, kuna level fulani ya vile vitu kukutana kwa jinsi alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Akasema amekuumbeni kwa sababu ya udongo. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa udongo. Kwa hiyo udongo na udongo ukikutana hakuna madhara yote, kwa sababu tunajua kwamba vimeumbwa kwa sababu ya vitu vile. Na mwanadamu kwa mwanadamu wakioana, wakifanya tendo la jimai, tunajua kwamba wale wako sawa sawa kimtazamo na kiumbaji na kimwili vile vile wako sawa sawa. Lakini shetani huyu ambaye wewe unamuota amekuoa au ameolewa, la yafahamu maana alhubbi, hajui kwanza mambo ya mapenzi. Yani penzi lako wewe na mumeo halielewi, penzi lako yule na yule halielewi, wala hajui mapenzi ya wanadamu katika kitanda yanakuwa yanafikia level gani. Yeye atakuja na vishindo, atakuja na kukuvamia, atakuja kukufanyia haraka, atakuja kukufanyia vitu ambavyo utashangaa katika mwili wako, hafla unabadilika katika aina mbalimbali. Annahu la yafhamu laghata alhubbi illa bima'ni wahid, Maana atamliqa, huyu jini katika majini ambao amekuoa hafahamu mapenzi, lakini yeye anajua tamliqan, kukumiliki. Ina maana watu wengi sana ambao wanaota wameolewa au wameota wanaoa wanakuwa wamemilikiwa, walistahduri, wamemilikiwa na huyu jini katika ndoto. Wa watabadala an sabili dhalika, na hii ndio njia ambayo nakwenda kuelezea wa watamliki liman yuhibbuha tamliqin kamila, kwamba wewe unaota usiku anakuingilia, anakuwa amekumiliki katika 100%. Yaani mtu ambaye ameota labda kila siku anafanya tendo la ndoa au anaota kila siku anaingiliwa au anamwingilia binti, basi huyo amemilikiwa. Na kumilikiwa kwamba utumishi, na mtu anayemilikiwa hata zamani enza utumwa, ukimsikia mtu anamiliki mtumwa, basi huyo anayemiliki mtumwa kwa kumtumisha, aidha kumtumisha shambani, kumtumisha kumfanya bwana, akamtesa mbebe, akamtesa amnyoshe mikono, akamtesa mpige pasi, yani ni utumishi hadi mwanakuwa ni mtumishi. Sasa mwanadamu anakuwa mtumishi wa jini huyu wakati ameota ndoto ya kufanya tendo la ndoa au ndoto ya kuolewa. Ina maana wewe ni mtumishi katika mtumishi wa kijini. Ina maana wewe unatumikiwa, unatumishwa. Ina maana anakufosi katika tendo la ndoa, anakufosi kukuharibia ndoa, anakufosi ugomvi. Utakuja kuona katika hali mbalimbali. Walidhalika, basi kwa hiyo najidi almar'atu almuashaqu, tutamkuta katika ndoto yule mwanamke ambaye ameingiwa na huyu jini ashiki au ameingiwa na huyu jini mahaba, tashaqqa bihubbati laha wa alamati alghayr alladhi yasdara minhum mukhtalifa, atakuwa ana mapepe fulani, atakuwa hana hamu ya tendo la ndoa, atakuwa ni mtu ambaye kabadilika kila wakati, ugomvi kukaa naye. Uko Ulaya, mkikaa katika kitanda basi unagombana, yani mkikaa kidogo anakuwa mukhtalifatan la hubba laha, anatolewa mapenzi katika ile ndoa. Kwa mfano labda wewe unampenda mkeo vizuri sana na mnaishi vizuri, mmeoana, mmezaa watoto, lakini kwa vile kapata huyo mdudu na huyo mdudu amekuja kuleta baraa, basi wallahi alazim utamchukia mule mke, labda mwanamke atamchukia mumewe, ugomvi utakuwa kila kati katika ile ndoa. Wakikaa mara wanagombana, mara mume anakuwa na hamna yeye, akifika pale hana hamna yeye tena, katika hali mbalimbali. Kwa hiyo ikhtilafi, kuna hitilafu kubwa inajitokeza katika jini huyu, ili mradi kwamba ile ndoa iharibike. Walirajuli almuashaqa, na vile vile mwanamume ambaye kaingiwa na jini huyu ambaye anamuota usiku amemuoa au ameolewa, mimman haithu dhawaji au adamahu, basi atakuwa kazi yake yeye ni kumchukia yule mkewe na kutokumpa huduma. Na huduma hapa nikisema huduma, huduma ziko nyingi, si lazima mtu mpe pesa. Kuna huduma mbalimbali katika ndoa la Kiislamu, kuna huduma mbalimbali katika mapenzi ya baina ya mke na mume. Na huduma kubwa Mtume kasema kwamba watu wale waweze kuhurumiana, waweze kuoneana huruma, waweze kuishi kwa usalama, waweze kuwa na mapenzi, wafanye mambo yao vizuri kisheria. Lakini haya yote yanakuwa yanakosekana kwa mwanamume na kwa mwanamke, kwa sababu katikati hapa kuna mdudu huyu. Amka asubuhi, mume wangu, jana mimi nimeota nimekuota wewe, na wewe uko Mwanza, na wewe uko Ulaya, na wewe uko China, na wewe uko Australia, na wewe uko nchi tofauti. Vipi jambo na kila siku mtu huyu ananijia, na wewe anasema na mimi mke wangu nakuona usingizini unakuja huku tunafanya tendo la jimaa. Basi ujue hapo muashaqati zawaji wal muashaqatiha, ina maana kuna jini wa kike na kuna jini wa kiume, nyote mna matatizo, lazima mfanyiwe visomo maalum na kuna dua maalum tutakuja kuionyesha kwa mfano tu, alafu dua ile mtu ambaye mwenye tatizo ili la kuota kaolewa au kuota ameolewa anifate kwa njia ya WhatsApp, nimfanyie dua maalum kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili kumdhibiti huyu jini. Huyu jini anadhibitika kwa kuzuiliwa, kwa kukamatwa katika mfumo maalum wa kumkamata. Hata kama yuko mbali anakamatwa, kuna dua ya kuweza kumkamata akatoka katika hali mbalimbali. Fa idha kanat imra'atin adrai, akiwa mwanamke ambaye al-adra ni mwanamke ambaye labda bikra, hajaolewa, lam yatazawaju, hajawahi kuolewa. Wanazungumza wale mabinti wali ambao wanaota ndoto hizi alafu wao hawajaolewa. Ghadhra wale ambao waja'alnahunna abkara, Mwenyezi Mungu amewapa kwamba wamejikinga juu ya zinaa, juu ya mitihani ambayo wanakumbana nao, wakasema sisi hatufanyi tendo hili mpaka tupate ndoa. Kwa hiyo fa inna shaitan, basi huyu shaitani wa kijini huyu ambaye anakwenda kumzungumza, anasemaje huyu shekhe? Ayatazawaju abadan, atamfanya kwanza haolewi. Yani wewe ambaye unaota labda unafanya tendo la ndoa na huyu jini, lakini katika ndoto basi atakufanya huolewi. Kwa mfano vipi? Utajua kwa nini atanifanya nisiolewe wakati anayekuja kuniposa ni mwanamume, anakuja kwetu, anatoa mahari, Anazungumza halafu mimi naolewa. Ndiyo, kuna njia. Njia gani? Anaweza mtu kutoa mahari akayaacha. Tushashuhudia ndoa nyingi, mtu anatoa mahari anaziacha. Anayesababisha mahari yako yaachwe ni jini. Anaweza mtu kuleta barua akaiacha, anapigiwa simu, utakuja kuoa lini? Nitakuja tu, mambo yangu bado. Na wallahi alazim, jini mahaba, hakuna shetani ambaye anaharibu mfumo mzima wa mwanamume ambaye amekwenda kuposa sehemu, anamharibia maisha ili asipate ile pesa ya kufanya ile harusi, asipate ile pesa ya kutengeneza lile jambo likakaa sawa. Kwa hiyo anafanya katika hali hilo, abadan hawezi kuolewa. Wadhalika ba'datan tarku, lakini sio kutokuolewa tu, kuna tarku, kumfunga. Ina maana mtu ambaye anaota ndoto za kuolewa, ndoto za baharini, ndoto za kuzaa, anakuwa na tarku, anafungwa na jini katika hali mbalimbali. Tutakuja kuona kifungo ambacho anachopewa jini ule, anachompa jini ule, ili mradi kwamba asababishe ile ndoa isiwe katika hali mbalimbali. An yaqallaba wajhiha ila wajhi qabihun amama man ya'i likhatabiha faqad ra'a almutaqaddam laha ala surati qirdu au yashhara biajwa'in fiha kamannaha. Anaweza mwanamme au mwanamke yule shetani katika ile ndoa akawa anajileta kwa sura fulani ya ajabu. Kwa mfano wewe labda una mkeo, lakini ule mkeo ukimuona unamuona kama hayuko sawa, yani sura yake kama inatishatisha, unamuona kama bwana mke wangu bwana, mimi namuona sasa hivi kama mbaya mbaya hivi, yani kama kuchukia, yani analeta machukizo baina ya mke na mume. Hata mke vile vile, mume wangu mimi namuona sasa hivi sitaki simtamani, akiwa mbali namuona mzuri, akija naona tunalala kitanda kimoja, lakini huku mwanamke anakaa upande mwingine, mwanamke mwingine anakaa upande mwingine, ni vitu tofauti. Wanaita mzungu wa nne. Mzungu wa nne mkubwa sana. Sheikh Aziz anatikisa kichwa hapa. Mzungu wa nne ni shetani huyu, katika majini ambao wanaharibu ndoa kitanda ni yeye. Kwa hiyo anasababisha sura ya mwanamume kuibadilisha. Mwanamume anakuwa mkali, akiingia namba 8, tunaita namba 8, anakuwa ananuna ovyo. Na mwanamke vile vile akiingia mume ananuna ovyo. Kwa hiyo anasababisha katika hali mbalimbali. Yaj'al almar'ata fi ahwalin gharabiyya. Na huyu bwana, huyu jini anapokuja katika njia ya usingizi anakuja katika sura ya mtu wa Kiarabu. Yaani wewe ambaye una jini wa kuolewa au una jini wa kuoa katika ndoto, atakuja katika hali ya jini wa Kiarabu. Watasarrafa marabiyatin kana taiba, na anaweza akakujia katika njia ambayo huwezi kujua kama mtu yule anafanana katika hali ya aina gani. Kuna hali ya Kiarabu, kuna hali ya mtu mweusi, kuna hali ya mtu ambaye anakusimamia na kufatafata, yani mara anakufata mbele, mara anakufata nyuma, anakufata katika mazingira ya ajabu kabisa. Ta'adhaba wa tanshaqa al-aqlab al-asbab, yeye anatusababisha katika ile ndoa kuleta lile balaa la kutia ugomvi bila sababu. Idha mkamka asubuhi vizuri tu afla mkagombana, mkamka asubuhi vizuri tu mkamkekeana chai vizuri, mkasalimiana, mume wangu vipi za leo, umeamkaje? Salama salama, hafla mkachukiana. Sasa yeye kazi yake kuleta sababu mbalimbali za mitihani ambayo anayoleta huyu shetani ambayo unamota katika ndoto. Waqad yakuna rafidha anil mar'ati nafsiha li'annaha ra'at almutaqaddam laha ahadun hadhihi alghuyubi as-sabiqatu au ghayrihima ja'ala fiha tarfadahu. Mwanamke huyu ambaye anaota ndoto hizi za kuwa anaingiliwa, basi mara nyingi yeye hutangulia zaidi, yani kuliko mwanamume. Mwanamume anaweza kuwa na jini mahaba lakini akawa kidogo mvumilivu mvumilivu, lakini mwanamke akimwingia moja kwa moja jini mahaba anakuwa mkali sana. Mwanamke anakuwa ana jaziba kubwa na upenda sana kuweza kufanyiwa vitu vya haraka haraka, yani tete pesa njoo sasa hivi haraka ukija wewe, yani ugomvi anautafuta mwanamke, kwa sababu ile shetani anakuwa taharaka laha, anampa haraka sana yule mwanamume katika ile ndoa. Ndio tukasema kad yastakharaka aljini hadimu sihri, huyu jini mahaba au mtu ambaye anaota ndoto hizi za kuolewa, basi ajue anasumbuliwa na jini mahaba, lakini huyu anakuwa ni mtumishi wa kichawi. Kwa nini akaitwa mtumishi wa kichawi? Anasema aljini ashiqi, huyu jini ashiqi mithla hadhihi sifati alalamati au baadhiha, ana sifa nyingi, sio ashiki peke yake, lakini kuna sifa kabeba huyu. Amebeba sifa ya ukorofi, amebeba sifa ya kufarakanisha, amebeba sifa ya uchawi, sababu watu wengi sana ambao wana jini mahaba huyu wa kuolewa mara nyingi anawaotesha usiku amepata ujauzito. Kwa mfano umelala unajiona wewe una ujauzito miezi 9, miezi 4, miezi 7, Mara unajiona unajifungua, uko leba unajifungua. Mwanamume anaweza kaona labda ameletewa mtoto, mwanamke ameletewa mtoto azae, anafanya tendo la ndoa. Tena wakati mwingine ubaya wake anafanya tendo la ndoa hata kinyume na maumbile. Subhanallah, kuna watu wanafanya tendo la ndoa katika ndoto na ujini kinyume na maumbile. Nasema jina ashiki ana alama hiyo, watafrika bainahuma najid anna aljinni sa'ir kad yufarraqa almar'atan ahyana. Sasa tumeona, sasa tumeona utafiti wetu wa huyu jini bahari au jini mahaba kwamba anafanana katika kufarikisha baina mke na sababu hata majini wa kichawi wanafarikisha baina ya ndoa za watu. Kwa hiyo na yeye huyu anatumia moja ule ule kufarikisha ile ndoa, ile mradi alete balaa katika aina mbalimbali. Lakini kuna al-ihtilam, tunaita al-ihtilam ni zile vitu ambavyo atakavyokuwa anamuotesha. Sasa anamuotesha nini mtu ambaye anaota kaolewa au kazaa na jini au kaoa? Al-ahlami, zile almufazaa, zile ndoto za fadhaa ambazo atakuwa anaota ni kama dalili. Kuna wewe ambaye unanisikiliza, unaniangalia, kuna dalili hizi ambazo ukiziona basi ujue tayari umesulubiwa na jini huyu, lazima unitafute katika njia ya WhatsApp kunipigia simu. Kuna mashaka nimeona, nahitaji na mimi nipate angalau dua ya kuweza kumuondosha huyo jini. Anasema kathratu inda talbisumihi aljinni alashiq alitlama fi an-nawmi sawa'an kana dhukurin au inatha. Jambo la kwanza, mtu katika ndoto yake anaweza kuota kila siku anamsimamia watu wawili, wanawake na wanaume. Yaani kwa mwanamume watakuja wanaume, watakuwa wanamsimamia sana, mwanamke watakuja wanawake na wanaume watakuwa wanampitia sana. Yaani anaona wanaume tofauti, sura tofauti. Leo kama Mjerumani, kesho kama South Africa, kesho kama Mtanzania, kesho kama ndugu yake, katika hali mbalimbali. Kwa hiyo watu waqad yajamaa ar-rajul zawjatahu yaqdi hajatahu, na mara nyingi yule kwa upande wa mwanamume akiota jini mahaba mara nyingi atakuwa anakuja kumkidhia haja zake. Yaani mwanamume utamkuta, kuna wanaume wengi, utamkuta mtu kakaa anatembea na mtu kitandani, subhanallah, mtu kakaa anashughulika, utajiuliza mume wangu vipi, mbona kalala hapa, lakini namuona kama anafanya habari. Tufiche kidogo maneno, anafanya habari huyu, mbona namuona usiku anaweweseka sana, mke wangu namuona usiku anaweweseka sana, kama kuna mtu kamvamia katika hali mbalimbali. Wal asla fa'i faqad yatamma ar-rajuli an zawjati wa yaqdi hajatiha. Na upande wa mwanamke vile vile usiku anaota anafanya tendo la jimai ili kukidhi haja zake yule jini. Na ndio maana mwanamke umelala naye kitandani usiku, anafanya tendo la jimai, anamaliza ashachoka, wewe unamwamsha saa 8 saa 7, anakwambia nimechoka, siwezi kufanya, nimechoka, mwili unaniuma sana. Na wakati mwingine hata athari anaiacha jini mahaba, anaweza kuacha damu, anaweza kuacha shahawa zake, anaweza kuacha uchovu, anaweza kuacha vidonda, anaweza kuacha unamwingilia mkeo sehemu ile haifunguki katika hali mbalimbali. Unaweza kufanya tendo la jimaa ile ukawa usikii ladha yote. Lakini vile vile kubwa anasema lailatan yajamaaha, usiku ambao anafanya naye lile tendo, wa ala suratin zawjiha, katika sura ya mumewe au sura ya mkewe, basi kathiratan nisai almuashaquna, watu wengi wanawake ambao walioshikiwa na jini huyu, tashaghara binafsi maaha, nafsi zao zimekuwa zinapata dhiki na maisha. Wa fil hudrati an tash'uru bihafamiha, na vyumba vyao wameviacha katika kulala. Yani mtu chumba anakichukia, akiingia chumbani na mumewe anachukia, mwanamke akiingia chumbani anachukia kukaa na mumewe, kulala na mumewe. Dawa ipo, wallahi alazim. Huyu ni shetani kama majini wengine. Dawa ipo, ndoa yako haina raha tangu muoane. Kathirata min arrijali almuashiqina almuashiqati, wanawake na wanaume ambao wana jini huyu ashiki, yashkuna min kathrata alnaumi, wanakuwa wana usingizi mkali mno. Yani mtu ambaye anasumbuliwa jini huyu, usingizi wake unakuwa mzito, hata ukimwamsha kwa magongo basi ni kazi kweli, kwa sababu usiku mkubwa anauchukua yule jini, anaupeleka katika maeneo ambayo yeye ameyakusudia. Tutakuja kuona kuna kisa kimoja anamalizia cha jini ashiki ambaye alikuja mfano wa huyo ambaye niwaeleza, akamjia jini huyu bwana mmoja, ni mwanachuoni mkubwa sana, akaja kumletea habari. Anasema shekhe katika Tibi al-Badil, Imam Ahmad Mustafa al-Mutawali anasema kwamba nilipata habari ya jini huyu ashiki ambaye anakuja katika ndoto. Alimjia mtu mmoja anasema qalat zawjatan taqarrara zawjiha, Kuna bwana fulani alikuwa kuna na mkewe, lakini yule mkewe alikuwa akimchukia sana mume wake. Wakanat a'radu sihri dhairatan bainahu, na kulikuwa kuna uchawi ambao umeweka baina yao watu hawa wawili. Uchawi gani? Zawjiha ila ahli almuallijina fasara ilayha min hadimiha, kumbe mke wake alikuwa amepata zile dharuba za yule jini ambaye alikuja kwa shehe kuja kumfanyia tiba. Basi yule shehe akamuuliza, ma ismuka, jina lako nani wa jini? Qala aljinni, yule jini akasema Shakwani, mimi ni jini Shakwani. Nikisema jini Shakwani ndio huyu jini ambaye tunamueleza, jini mahaba ambaye tunamuelezea. Qala sheikh, akasema yule sheikh kumwambia yule jini, wama dinuka, dini yako dini gani? Aljini akasema mimi an-nasrani, mimi ni mnasara. Na kuna majini na makabila, kuna majini wa Yahudi, kuna majini wa Islam, kuna majini wa Manasara. Aljini sheikh amuuliza limadha dakhalt? Qala sheikh akasema umekuja limadha dakhalta fi hadhihi alimraa, umeingia hapo kwa kitu gani? Alikuja kumfanyia dua kama vile umeingia kwa sababu gani? Aljinni, yule jini akasema litafriqa bainaha wa baina zawjiha, nimekuja kumfarikisha baina yeye na mke wake na mumewe wagombane. Kwa hiyo hapa inatosha kujua kwamba jini mahaba au jini ashiki amekuja kugombanisha ndoa yako. Shehe akasema sa'aridhu alayka amran idha qabaltahu falhamdulillahi wa ila falaka alkhayyar. Je, nikuoneshe kheri au nikupe uchambuzi au nikupe tiba ambayo utaweza kuondoka hapo, na huenda ukiondoka hapo kuna kheri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina yangu mimi na wewe tukaipata. Akasema yule jini, la tataadhab nafsika lan akhruji, usiwe na adhabu shekhe, mimi siwezi kutoka. Yani majini mahaba akasema, akamjibu shekhe, mimi siwezi kutoka. Laqad dhuibat biha ila fulani bin fulani, mimi nimeletwa hapa na fulani bin fulani. Akamtaja yule shekhe akasema, ana lam atlaba minka an takhruj minha, mimi nakuhakikishia utaweza kutoka katika kichwa hichi. Na maana hawa majini mahaba wanakuwa na kiburi sana, wanakuwa na nguvu sana, lakini Allahu lillahi alwahidul qahar, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu katika ufalme wake. Kwa hiyo hatutarajii kuwabembeleza sana katika kumtoa jini mahaba, kwa sababu wanaokorofi. Sheikh akamwambia uridu an a'rada alayka alislam, mimi nataka nikulinganie katika Uislamu. Fa in qabaltahu, ukikubali, falhamdulillah, tunamshukuru Allah. Fa ila falaka ikrahu fi dini thumma aradtu alayka alislam, na kulingania mimi uingie katika Uislamu. Wa baada mujadalati, baada mjadala mkubwa baina yule shekhe na yule jini, munaqashatan tawilatan aslama, yule jini akaweza kuslimu. Kwa hiyo baada ya mjadala mkubwa baina ya jini na yule shekhe, jini akaweza kuslimu. Lakini kilichofanyika pale, kuna dua yule shekhe aliifanya, na dua ile alifanya vipi? Alisoma Ayatul Kursiyu, akasoma zile taqarra sababiha, kuna dua maalum, akasoma dua ya kubatilisha, kwa sababu hawa majini wanaishi katika maeneo na maeneo makubwa sana ni baharini. Sasa kuna dua akaenda akafanya katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile fi fana'il bait, katika ile nyumba ilizungukwa, ina maana kuna dua yake maalum, unazunguka ile nyumba katika visomo maalum ambavyo mtu mwenye jini shakwani huyu anakuwa kama kinga, unamkinga ile mradi asiweze kumwingia katika hali mbalimbali. Kwa nawasihi ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu ambao wanafuatilia chaneli yetu, biidhnillah tabaraka taala, mtu ambaye ana shida katika jini huyu, usiku kaota anaolewa, usiku kaota amezaa, usiku kaota anaingiliwa, usiku kaota yupo katika leba anazaa, labda watu wanampokea, anapewa watoto katika ndoto. Mwanamume kaota anafanya tendo la ndoa na mwanamke wa Kiarabu mzuri, basi usifurahie, hilo ni tatizo katika tatizo ambalo leo nimeelezea. Ningekuomba unitafute kupitia namba zangu ili tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua yetu hii maalum ambayo nitakuja kuielezea dua gani ya kuweza kumfanyia kwa yule mtu ambaye atanitafuta katika njia ya WhatsApp. Ndio basi inshallah, kama ndoa yako imeharibika hivyo na umepata matatizo ambayo umeelezea hayo, basi lazima tupite njia hii ili tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.